Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu watu wa Mungu wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya Jumapili ya leo, Jumapili njema, Jumapili ambayo imetuweka kuona mwanga wa siku ya leo ambayo ni siku ya Mungu aliyopumzika, siku ya uumbaji wa Mungu. Nimefurahi kuwaona marafiki zangu wote mlioko Facebook, mlioko WhatsApp, Twitter na Instagram. Napenda cha kwanza kukukaribisha katika vipindi vyetu vya ibada zetu za online, ibada zetu za maombezi ambazo zinafanyika katika grupu letu la WhatsApp la Agano la Mungu kwa watu wote. Kwa hiyo karibu sana, ni kila Ijumamosi asubuhi saa 12 kamili tunakuwa tuna ibada ya online, ibada ya unabii na maombezi kila Ijumamosi. Ibada hiyo ni ibada ambayo inashiriki watu kutoka sehemu mbalimbali walioko Canada, Australia, Congo, Burundi, Rwanda, Marekani, South Africa, Mozambiki, Namibia, yani watu kutoka katika East Africa sehemu mbalimbali na nje za nchi kabisa. Kwa hiyo tunahitaji watu wote, tunawakaribisha wenye shida mbalimbali katika huduma yetu ya nyumba ya Agano la Mungu, katika ibada yetu ya asubuhi ya Agano la Mungu kwa watu wote. Kwa hiyo tunahitaji watu wa Mungu muweze kushiriki pamoja nasi katika grupu letu la WhatsApp. Ikiwa uko tayari kushiriki katika grupu letu la WhatsApp la huduma ya Jumamosi ya maombezi na unabii, basi unaweza ukaandika namba yako chini ya comment, chini ya video hii. Kwenye comment hapo utaandika namba yako ya simu, alafu mbele ya namba yako utaandika maombezi. Basi nitakuja kukuunga kwenye grupu letu la WhatsApp la ibada zetu za online za asubuhi. Utaona kile kinachoendelea humo, utapata kusikiliza shuhuda za watu mbalimbali wanaoombewa, utapata kusikiliza shukrani kwa watu mbalimbali wanaomshukuru Mungu juu ya matendo makuu ambayo Mungu anawatendea. Basi karibu sana. Nitaka kuwashukuru na kusema asante kwa wote ambao walioendelea kushiriki nasi katika ibada zetu za online za kila siku ya Jumamosi asubuhi katika grupu letu la WhatsApp la Agano la Mungu kwa watu wote. Karibuni sana wengine, hata wewe unayeniangalia ulioko nyumbani, baba, kaka, mama, dada, wote tunawakaribisha. Tunawakaribisha katika ibada hiyo. Kuna kipindi cha asubuhi cha Fire kila siku ya Jumamosi ambacho Pastor and the Prophet Samson Mtekya anakuwa akisimama kuweza kuombea watu na kutoa unabii juu ya maisha ya watu. Amen. Mungu awabariki sana. Shalom, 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 shalom.